Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media. Asante kwa kuweza kutuchagua namba moja kwa ajili ya kukupatia taarifa zote za kimichezo. Haki yako umeweza kutupatia sisi kuweza kututizama ndani ya siku zote saa 24 pindi ambapo unapokuwa ukiweza kuhitaji taarifa, basi bila shaka umekuwa ukiweza kutuchagua Winner Media kama sehemu pekee pa kuweza kupata taarifa zetu. Hujakosea, endelea kukaa na sisi, ila kama bado hujabonyeza neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea, utakapokuwa umeweza kubonyeza neno jekundu na neno lililoandikwa subscribe na kisha ukabonyeza na alama ya kengele, basi unakuwa na uhakika wa kuweza kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo. Fanya hivyo sasa hivi kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Hii hapa ni Winner Media. Asante na karibu. Maoni yako ni kwenye upande wa comments. E bana, unafahamu ya kwamba story ni nyingi kweli kweli, ambapo uliweza kushuhudia kwa siku ya jana ambapo klabu hapa nazungumzia ya si wengine bali hawa ni Simba ambao walikuwa uwanjani kwa siku ya jana, ukaweza kushuhudia wakiweza kupata sare ya bao 1-1, ambapo uliweza kushuhudia katika mchezo huo wa kirafiki mfungaji wa klabu ya Simba aliweza kufunga. Mambo yakawa ni mengi kweli kweli, lakini klabu ya Young Africans wenyewe wanakuambia kwamba wana jambo lao. Ni jambo gani hilo ambalo Yanga wako nalo? Basi bila shaka utakwenda kujua ni kitu gani ambacho klabu ya Young Africans, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, wako nalo katika kuelekea katika hapa nazungumzia kile kinachoitwa ni ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo umeweza kushuhudia timu za taifa sasa hivi zikijiandaa kuweza kucheza mashindano ya kufuzu AFCON. Lakini kwa upande wa Young Africans wenyewe wanakuambia kwamba wana jambo lao na wamejipanga, wamejizatiti ya kwamba watahakikisha kwamba kila mmoja anapatiwa dozi yake ili kusogea mbele katika kile wanachokiita mafanikio ambao wameweza kujiwekea, kwamba wahakikishe ya kwamba wanakwenda kupata kitu ambacho ni moja kati ya malengo yao. Unaona bana, hii ni imekuja kuelekea katika mchezo dhidi ya CBE, ambapo inaonekana muda wa kujiandaa kati ya klabu ya Young Africans na hapo nazungumzia katika mashindano haya kutokana na kikosi kuto kupata muda kwa sababu pindi wachezaji watakapoweza kutoka ndani ya hapa nazungumzia mtanange ya kimataifa, basi watakwenda kukutana na ratiba ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo inaonekana kuweza kuwabana hapa nazungumzia klabu ya Young Africans, huku kocha Miguel Gamondi alichoweza kukisema ya kwamba pamoja na yote ambayo yanaweza kutokea, bado ana nafasi ya kuweza kufanya vizuri, huku akisema ya kwamba wenyewe wanajipanga kuhakikisha ya kwamba wanashinda mchezo huo ili kuja kumaliza fainali hapa nyumbani, kwa sababu ya kwamba muda ndio umekuwa ni mkatili kutokana na kile kinachoendelea kwa sasa. Unaona bana, huku ukiweza kushuhudia mambo kadhaa yakiweza kujili kwa sasa. Lakini taarifa kubwa zaidi ni wapi alipo Jean Othos Baleke. Ni moja kati ya mashabiki wanataka kujua Baleke yuko wapi, Baleke kwa nini hachezi? Mara ya kwanza walisema ya kwamba Baleke ITC zake imechelewa kutoka na nini kutoka katika klabu yake ya huko ambapo alikotoka, lakini imeonekana ya kwamba Baleke yeye kutakuwa kuna shida nyingine kwa sababu ITC zao zote zimeweza kutoka, ambapo hapa nazungumzia Shadrack Boka yeye alionekana katika mchezo wa kwanza wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, na wote Yanga iliweza kutangaza kwamba wote wako vizuri na wako fiti kwenye hilo. Lakini ikumbukwe ya kwamba wanaomiliki hapa nazungumzia Baleke si wengine bali ni TP Mazembe, ndio mpaka sasa hivi wana mkataba na hapa nazungumzia Baleke, ambao ni mkataba huo bado wanamiliki mchezaji huyo. Klabu ya TP Mazembe imethibitisha kubaliana na Yanga kwa ajili ya kumchukua hapa nazungumzia Jean Baleke kwa mkopo wa mwaka mmoja, ambapo Baleke ana mkataba na TP Mazembe hadi Juni 2025. Yanga wana mpango wa kumnunua moja kwa moja baada ya mkataba wa mkopo kumalizika kulingana na kiwango chake, na huko ambako ndo imeweza kutolewa ITC yake hiyo, ambako klabu ambayo alikuwa akiweza kuichezea, nazungumzia klabu ya hapa, nazungumzia si nyingine bali ni klabu ya Libya ambao ndo wanaleta kauzibe namna ya kuweza kumsajili hapa nazungumzia Baleke, kumuingiza kwenye mfumo moja kwa moja. Lakini baada ya kutokushiriki katika mechi yote rasmi Yanga akiwa na Yanga, Jean Baleke tukaelezwa kwamba hivi sasa anaruhusiwa kucheza katika mechi zote zinazofuata kuanzia Kagera Sugar na Champions League, lakini mpaka sasa hajaonekana katika mchezo ambao huo wa Kagera kuonekana. Labda tutarajie kuweza kumuona katika mchezo wa CBE Champions League. Jean Baleke amekamilisha taratibu zote za vibali, hivyo yuko huru kucheza Yanga. Hii ni taarifa ikionyesha kwamba yuko tayari na yupo anaruhusiwa kuweza kuchezea Yanga, na kauli hiyo aliitoa kabisa mwenyewe Ali Shaban Kamwe akithibitisha. Huyu ni afisa habari wa klabu ya Young Africans akiweza kusema ya kwamba yuko vizuri. Pengine tutarajie kuweza kumuona Baleke wakiweza kumchukua ama wakiweza kuingia kwenye makubaliano hayo. Lakini pia mkataba wake unaonyesha kwamba Baleke atalipwa zaidi ya shilingi milioni 15 kwa mwezi akiwa pale ndani ya kikosi cha klabu ya katika kikosi cha klabu ya Young Africans, ambapo inaonyesha kwamba usajili Baleke ni mchezaji ambaye kama nilivyokuambia anamilikiwa na mkopo, anamilikiwa na klabu ya TP Mazembe, yupo kwa mkopo na wa mwaka mmoja na klabu ya Young Africans, ambapo wenyewe walitoa shilingi milioni 265. Yanga wamewalipa Al Ittihad pesa ya kumkataba wa miezi 6 uliokuwa umebaki. Yaani Baleke alikuwa na mkataba na Al Ittihad ambao ndio mpaka sasa wameweza kumkomalia kutokuweza kutoa ITC yake licha ya kwamba biashara tayari imeweza kufanyika. Kwa hiyo tunasubiri kuweza kuona namna gani ambapo pengine labda Yanga watakuja na taarifa nyingine juu ya mwamba huyu ambaye wengi wanatizama ya kwamba pengine anaweza kaja kuongeza nguvu zaidi kwa kikosi hicho kuelekea michuano ya kimataifa.